It's a boy Msanuaji kama Msanuaji, tukiwa na bonge moja la utambulisho wa album ya Harmonize, na of course amekuwa katika mapishi mazito sana studio, na huku akiweza kuwataarifu, na hata ndo imekuwa lengo na kutengeneza attention ya yeye kuweza kunyoa pala na kufananishwa na Asake wa Nigeria 234. Of course ni moja kati ya issue ambayo Harmonize sasa hivi amekuwa akiongelewa sana mara baada ya kuja na muonekano wake mpya wa kunyoa para, huku akiendeleza zile tattoo zake kuziweka katika maeneo ambayo imekuwa ni so sensitive sana. Tunafahamu Harmonize ameongeza tattoo ya kwenye kichwa ambayo ni tattoo ya crown nyuma ya kichwa chake, na of course imekuwa ni trending vibe story kwa baadhi ya mashabiki ambao wanaendelea kufuatilia muonekano lakini pia na lifestyle ya Harmonize. Lakini what a big story ni kuhusiana pia na album mpya ambayo Harmonize Bwana Rajabu kaka yetu Konde Boy ameamua na ana imani kabisa kwamba album hiyo inaweza ikawa ni one of the biggest album ambayo haijawahi kutokea na inaweza ikatengeneza a history katika mziki wa Bongo Flava. Lengo la kuweka tattoo yake ya kichwani ya crown ni kujiaminisha kwamba yeye ni King of Bongo Flava. Alafu tena pia kwenye issue ya album ambayo soon atailaunch, manake ni album ambayo haitakuja kuvunjwa na msanii wa aina yote, rekodi yake ya kutengeneza album kali ambayo ina uwezo wa kuingia katika nomination tofauti tofauti kama nomination za Grammy. Basi malengo ama dhumuni la Harmonize ni kuamini kwamba yote yanawezekana, na of course hatuwezi kulaumu na hatuwezi kusema kwamba haiwezekani, labda tumeshazoea kwa wasanii kama kina Diamond, kina Rayvanny, lakini yote yanawezekana. Hata issue ya albamu yake kuja kuchaguliwa na kuwa kwenye nomination za Grammy, manake ni ndoto na ni malengo ambayo anaweza akayatimiza. Kama wameweza kutimiza watu wengine, manake pia yote yanawezekana. So kwa hili jambo ya album launch ya Harmonize, kila mmoja mtakia kila laheri kwa wale mashabiki wa Konde Gang, lakini pia na hata kwa wale mashabiki wa mziki mzuri wa Bongo Flava. Tutoke kwenye issue ya upande wa WCB na upande wa Konde Gang, lakini hapa tupo kitanzania zaidi kusapoti mziki mzuri na kusapoti album.